Amenihifadhi na zaidi ya yote ameniokoa. Asifiwe Yesu. Ningependa kuwakaribisha nyote katika hiki kipindi ambacho ni cha kuenda kula katika meza ya Bwana, na ninajua Mungu ako na mpango mwema kwa ajili yako siku ya leo kupitia kwa neno ambalo ataenda kutupatia. Asifiwe Yesu. Na ningependa tukaende kusoma katika Biblia zetu. Tunasoma leo katika kitabu cha Mathayo kifungu cha 22. Kuna mambo tunaweza jifundisha pale na najua Mungu ataenda kutubariki. Asifiwe Yesu. Kwa hivyo nadhani tumefika hapo na ninaenda kusoma kuanzia mstari wa kwanza. Yesu akasema nao kwa mfano, akawaambia, ufalme wa mbinguni unaweza kufananishwa na mfalme mmoja aliyemwandalia mwanawe karamu ya harusi. Akawatuma watumishi wake kuwaita wale waliokuwa wamealikwa karamuni, lakini wakakataa kuja. Kisha akawatuma watumishi wengine akisema, waambieni wale walioalikwa kwamba nimeandaa chakula, nimekwisha kuchinja fahali wangu na vinono, karamu iko tayari, karibuni kwa karamu ya harusi. Lakini hawakuzingatia, wakaenda zao, huyu shambani, huyu shambani mwake, na mwingine kwenye biashara zake. Wengine nao wakawakamata wale watumishi wake, wakawatesa na kuwaua. Yule mfalme akakasirika sana, akapeleka jeshi lake likawaangamiza wale wauaji na kuuteketeza mji wao kwa moto. 8. Kisha akawaambia watumishi wake, karamu ya harusi imeshakuwa tayari, lakini wale niliowaalika hawakustahili kuja. Kwa hiyo nendeni katika njia panda, mkamwalike karamuni yeyote mtakayemwona. Wale watumishi wakaenda barabarani, wakawakusanya watu wote waliowaona, wema na wabaya. Ukumbi wa harusi ukajaa wageni. 11. Lakini mfalme alipoingia ndani ili kuwaona wageni, akamwona mle mtu mmoja ambaye hakuwa amevaa vazi la harusi. Mfalme akamuuliza, rafiki, uliingiaje humu bila vazi la harusi? Yule mtu hakuwa na la kusema. Ndipo mfalme akawaambia watumishi wake, mfungeni mikono na miguu, mkamtupe nje kwenye giza. Huko kutakuwa na kilio na kusaga meno. 14. Kwa maana walioitwa ni wengi, lakini walioteuliwa ni wachache. Baba na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru, tunasema ni asante kwa ajili ya siku ya leo. Tunasema ni asante tena kwa kuwa Bwana umekuwa pamoja na sisi. Bwana, tumelisoma neno lako, tunaomba ufunuo wako. Nenda ukalitumie kama chombo chako kinachofaa siku ya leo. Bwana, fungua masikio ya wote ambao wamekusanyika mahali hapa, wakapate kulipokea na Bwana kulitafakari. Katusaidie tuendelee hapo na tuonapo Bwana tukibarikiwa kupitia kwa hili neno, Bwana tunaenda kushukuru. Kwa jina la Yesu Kristo Mungu wetu tunaomba na hata kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tumelisoma neno kupitia kwa hilo kifungu, na ni neno ambalo Yesu mwenyewe alipeana mfano, na tunakuja tunajiuliza ni kwa nini Yesu alikuwa mara mingi anahubiri kupitia kwa mifano. Hii ilikuwa ni kwa maana alikuwa anataka kila mtu apate lile neno ambalo alikuwa analipitisha kwake. Asifiwe Yesu. Na kupitia kwa mfano ama mithali ndiyo mtu angepata kulielewa hilo jambo kwa uzuri ama kwa kusudi ambalo lilikuwa linapitishwa kwake. Asifiwe Yesu. Na tunaona wakati huu ambao Yesu alikuwa anafundisha, alikuja akawa anapeana huu mfano wa harusi, ambazo hiyo ni mambo ambayo kawaida tumekuwa nayo. Tumekuwa na harusi siku moja kuenda nyingine, na kwa hivyo kila mtu anaelewa harusi na anaelewa mambo yote yanayohusiana na harusi. Asifiwe Yesu. Na kupitia kwa hili andiko, Yesu akawa anataka kuwaonyesha jinsi ufalme wa mbinguni ulivyo. Asifiwe Yesu. Na akawa anataka waelewe vizuri ya kwamba ni watu wa aina gani ambao wameandaliwa ule ufalme. Asifiwe Yesu. Na tunaangalia katika andiko tunapata ya kwamba kuna huyu mtu anaitwa mfalme, alikuwa na mwana wake na akapanga vizuri kumwandalia harusi, jinsi ambavyo sisi hapa tunavyofanya, na akawa ametayarisha kila kitu, mipango ikawa yote ameweka iko tayari, akawa ameandaa chakula, akawa ameandaa mavazi, kwa sababu kupitia kwa andiko inaonekana ya kwamba mavazi yalikuwa yameandaliwa na mwenye harusi, mwenye alikuwa amepanga hii harusi. Asifiwe Yesu. Kwa hivyo tunaona kwamba katika mipango yake yote alikuwa ako tayari kwa harusi ya mwana wake. Asifiwe Yesu. Na akawa anajua ya kwamba kupitia njia yenye alikuwa amepanga hiyo harusi itafana, kwa kuwa alikuwa amealika wageni, akawapea mabarua jinsi tunavyopata barua za mialiko. Lakini ikawa ikatokea jambo moja, siku ya harusi ikafika, na wakati ilipofika masaa yakawa yanaanza kufika ya harusi. Asifiwe Yesu. Tunaangalia tunaona ya kwamba wakati huu ndiyo sasa huyu mfalme akaangalia akaona kuna watu nilikuwa nimewaalika na mambo yameanza kuwa tayari, chakula imeanza kutengenezwa na tayari hata iko tayari. Asifiwe Yesu. Akaenda akaangalia kulingana na jinsi alivyowaalika, akaangalia huyu akatumana kwake, akaangalia huyu akatumana kwake, akaangalia huyu akatumana kwake. Asifiwe Yesu. Na ikawa kuna wakati alikuwa anatumana, wengine walikuwa wanapeana sababu, mimi niko na biashara zangu, nitafanya hizi biashara zangu, mimi na niko na chakula iko shambani, mimi niko na hiki, niko na hiki. Asifiwe Yesu. Na wakapeana sababu jinsi tu ambavyo sisi hapa tunatoa sababu za kutofanya mambo mengine. Asifiwe Yesu. Na ikaendelea hivyo, sababu yeye anataka karamu yake ifane, akaendelea kuwatumanisha, lakini hawakuweza kutokea. Asifiwe Yesu. Na ilivyokuwa ameona ya kwamba hawajatokezea na ya kwamba ni kama karamu yake haitahudhuriwa, akawa ako na jambo lingine, akasema wacha nitumane tena mara ya mwisho. Na alipotumana, wale wafanyikazi walipoenda, walienda, Biblia inasema wakaenda wakateswa na mpaka hata wakauliwa. Kwa nini? Hii karamu ilikuwa imeandaliwa na gharama zilikuwa zimewekwa, lakini akawa anashangaa kwa nini hao watu nimeandaa karamu kwa ajili yao, nimeandaa harusi ndio wakuje washuhudie kijana wangu akioa, lakini wamepuuza. Mfalme akaona ya kwamba kwa sababu yeye ni mfalme, amri yake hawakutii. Asifiwe Yesu. Kwa hivyo wakawa wako na uamuzi ambao wanaweza wafanya. Akatoa uamuzi wa kwamba waende wakamatwe wote, wauliwe na hata ule mji uchomwe na uishe kabisa. Asifiwe Yesu. Hayo ni mambo ambayo kwa mfalme huanga ni tu kuongea, akiongea inafanyika. Asifiwe Yesu. Tunaangalia tunaona hapa kwa nini mfalme kama kweli ni mfalme aalike watu katika ikulu na hao watu wakose kukuja. Hiyo ina maana nyingine. Asifiwe Yesu. Na ukiangalia vizuri Huyu mfalme alikuwa vizuri, hakuwa na mambo mengine, ni ile tu kuna wale wageni ambao walikuwa wanatarajia wakuje katika karamu yake, lakini ndio hao waliotaka kumwangusha, waliotaka mambo ya harusi isifanyike, wakaua watumishi wake. Asifiwe Yesu.
Amen.
Na mfalme hakuchoka, kwa sababu hiyo ni mpango alikuwa tayari ameweka, na akahakikisha ni ya kwamba lazima harusi itakuwa, lazima karamu itaendelea. Asifiwe Yesu.
Amen.
Ndio akaangalia akaona sasa hakuna njia nyingine, kwa sababu gharama zote zimeingia, kila kitu iko tayari, wacha nitafute njia ya pili. Na tunaona akawatuma watumishi wengine, akawaambia nendeni huko barabarani, nikishafika barabarani yeyote. Sasa hapa ikawa ni yeyote, sio wenye walioalikwa, wenye walioalikwa kwa sababu wamekataa. Sasa ni yeyote ambaye utampata umwalike katika karamu, umwambie karamu iko tayari, kila kitu iko sawa. Asifiwe Yesu.
Amen.
Na walipokuwa wanaenda wanawaalika, jinsi walivyowaalika watu wengi walikuja wakaingia katika mahali pa harusi. Asifiwe Yesu.
Amen.
Na kupitia kwa andiko inaonekana ya kwamba mtu alikuwa akiingia anapewa vazi lake, anaambiwa vaa vazi uingie, anapewa vazi lake la harusi. Asifiwe Yesu.
Amen.
Na kukawa kuna shughuli mingi, shughuli za kupeana kuvaa nguo, shughuli za kutayarisha machakula, na ikatokea wakati karamu ndiyo ianze, ikawa lazima mfalme aangalie kwamba kila kitu iko sawa sawa. Asifiwe Yesu.
Amen.
Hakuna jambo lenye litaendelea kabla mfalme hajaangalia ni mambo gani yako tayari, ni mambo gani yako sawa, ama kumebakia nini. Asifiwe Yesu.
Amen.
Na kwa ile bahati nzuri ama mbaya, kukawa na mmoja alionekana. Kwa kawaida wakati rangi moja ikitokea mahali kwa rangi nyingine na ibaki tu ikuwe moja ndiyo iko pale, ile itaonekana tu kwa rahisi. Asifiwe Yesu. Hiyo inaonekana ya kwamba huyo mtu mahali aliingilia ama jinsi alivyoingia haikujulikana. Hii ni kwa sababu gani? Kwa sababu wakati alionekana na mfalme akamuuliza, rafiki, uliwezaje kuingia katika mahali pa harusi na una nguo? Biblia inasema hakuwa na la kusema. Kumaanisha nini? Kumaanisha hata yeye hakutaka kuelezea jinsi alivyoingia. Angesema tu nilikuja nikapata aidha nguo zimeisha ama si kuona mahali zilikuwa zinachukuliwa. Asifiwe Yesu.
Amen.
Na hiyo inanionyesha kwamba kuna watu watakuja wajiingize tu mahali bila hata mwaliko, bila hata kujua ni mambo gani yanaendelea, kwa sababu huyu mtu ninaona ya kwamba hakuelewa kunaendelea nini ndani. Pengine ni yule mtu anapata watu wanatembea tu barabarani, anaendanisha tu nao, hajui wanaelekea wapi ama wako na shughuli gani. Asifiwe Yesu.
Amen.
Kwa hivyo huyu mtu alipokuwa ako pale ndani na ametulia, hata yeye mwenyewe hakujifahamu ya kwamba mimi sikai kama hao wengine, sina vazi kama la hao wengine, kumaanisha ninaweza kuwa niko mahali ambapo sifai kuwa. Hilo wazo hakuwa nalo. Asifiwe Yesu.
Amen.
Na tunaangalia kupitia kwa hayo maandiko tu, tunakuja tunapata venye alikuwa amekaa na ametulia, yeye hakuwa na shughuli nyingine, alikuwa tu amekuja anangojea aone ni mambo gani yanaendelea. Asifiwe Yesu. Na wakati mfalme alipomuona, tunaona aliita wafanyakazi wale wale tu wafanyakazi wake, akawaambia huyu mtu mtoeni nje, mtoe huko nje kwenye giza. Na Biblia hapo ndio inamalizia na kusema wengi wameitwa lakini wachache ndio wameteuliwa. Asifiwe Yesu. Kupitia kwa haya maandiko kuna mambo kadhaa ningependa tukajifundishe, kwa sababu kupitia kwa kila andiko Mungu ako na kusudi lake. Asifiwe Yesu. Na wakati hii karamu inavyoelezewa, tunaona ya kwamba Mungu mwenyewe ndiye ameandaa hii karamu. Asifiwe Yesu.
Na wakati ameandaa karamu, amealika wale, amealika, amewaandikia mabarua, akawafikishia kila kitu ndio wakuje katika karamu. Na mara mingi karamu huwaga kuna kadi inapeanwa. Asifiwe Yesu. Wale wakawa wako na hizo makadi. Wewe umeteuliwa, pengine umepewa kadi. Mimi siwezi jua. Mimi pengine ni katika wale watapatikana huko barabarani. Asifiwe Yesu. Kwa hivyo inakuja unapata ya kwamba wakati ambao umealikwa katika karamu ya Mungu na umekaa pale unapeana tu sababu zako ya kwamba mimi hii kazi ya Mungu naona hii ni nzito, hii kazi ya Mungu naona siwezani nayo, inafanya hata nisifanye shughuli zangu. Jinsi tu hawa walisema wako na shughuli shambani, ndizo hizo hizo sababu ambazo unapeana katika kazi ya Mungu. Asifiwe Yesu.
Amen.
Na wakati Mungu anapoangalia anaona wewe mwenyewe, mimi nilikupea hiyo nafasi. Sio wote waliokuwa wamepewa, wamealikwa, lakini ulipewa hiyo nafasi wakati ambao ulikuja ukamkubali Yesu, ukapata nafasi ya kuwa katika ufalme. Asifiwe Yesu. Na wakati ulipopata hiyo nafasi, ukaanza kupuuzilia mambo ya Mungu. Asifiwe Yesu.
Amen.
Naye Mungu alikuwa anakupea hiyo kibali ndio ukaribiane na yeye katika karamu, mfurahie pamoja. Asifiwe Yesu.
Amen.
Na wewe sasa hapo nawe kwa sababu ya shughuli zako, kwa sababu ya mambo mengine ambayo unataka kuyatenda, unakuwa haupatikani katika karamu ya Mungu. Asifiwe Yesu.
Amen.
Naye Mungu, hii karamu haitaendelea kabla kila mtu akuwe ndani na akuwe amevalia vazi la harusi. Asifiwe Yesu.
Amen.
Na wakati kila mtu anapoingia katika sehemu ya karamu, na kuna yule anawaangalia wanapoingia, na akuje apate wewe mwenyewe uko hapa na haukai kama hao wengine, unafikiria utafanyiwa nini? Utatolewa nje tu hivyo. Asifiwe Yesu. Kwa hivyo Mungu Yesu akawa anataka kuonyesha kupitia kwa hili neno ya kwamba tumealikwa sote katika hii karamu.
Amen.
Tumealikwa, umeokoka, umealikwa. Umeokoka, uko na kibali cha kuingia katika mahali pa karamu. Alafu unakosa kuingia. Karamu ya Mungu itaendelea. Ataendelea kutafuta tu watu wengine huku barabarani. Na watu wamejaa, watu wa Mungu ni wengi. Anatafuta huku barabarani na watu watapatikana wa kufanya ile kazi ya Mungu, kwa sababu amekusudia kwamba ni lazima hii sherehe itaiendelea. Na wakati anapoenda pale barabarani kutafuta watu pale barabarani, hao watu wanapata kibali na wanakuja wanaingia katika harusi na wanakaa wanatulia harusi ianze. Kuna jambo moja ambayo hata kama wametulia halitafanyika. Karamu haitaanza kabla ya Mungu mwenyewe aangalie kama kila kitu iko tayari. Asifiwe Yesu.
Amen.
Na wakati atakapokuwa anaangalia, atakuwa anaangalia ndio wewe umeokoka ndio, na umekubaliana na mambo ya Mungu, umekubaliana na kazi ya Mungu, umejitolea kutenda kazi ya Mungu. Atakuja angalie tu jinsi unavyofanya katika nyumba yake. Asifiwe Yesu.
Amen.
Katika kazi yake. Na hapo ndio atakuja aangalie, aone huyu nilimpa vazi na hilo vazi ako nalo. Na kuna jambo lingine ambalo tutasoma tu mahali pengine ya kwamba ile vazi nalo ni lazima uliweke liwe safi. Asifiwe Yesu.
Amen.
Sio vazi tu ukae nayo, lakini ni lazima uliweke likuwe safi. Asifiwe Yesu. Na tunaona wakati huo ambao sasa watu wako tayari wote, pengine hata huyu hakuwa na rafiki wa kumuuliza mbona haukai kama sisi, hakuwa na rafiki.
Amen.
Ndio uone vyenye watu wengine wanajikosea, hata akienda mahali hataki kujua kwa nini mambo iko hivi. Ukiangalia watu ukiona wako hivi, we hata hutaki kujua, unaendelea tu na kukaa.
Na hiyo ndio itakuletea aibu. Asifiwe Yesu. Itakuletea aibu wakati mmoja, kwa sababu uko mahali ambapo hata uelewi na ujielewi ya kwamba uko mahali usipostahili kuwa. Asifiwe Yesu. Na wakati huu wote ambao sherehe pale, kama ni waimbaji wanajitayarisha kwa ajili ya sherehe, kama ni shughuli zingine za sherehe zinaendelea, na umekaa pale, umeharibu kitu ya kwanza, umeharibu muda wako kuwa katika mahali ambapo hustahili. Umeharibu muda wako na mwisho wake ukuje upate aibu. Asifiwe Yesu. Kwa hivyo ni vizuri nyakati zote, kitu ya kwanza ukuwe unajielewa na ukuwe unaelewa uko wapi na ni wakati gani ambao uko mahali pale. Kwa sababu ndio tunaona hao watu wote hakuna mwenye alikuwa na amealikwa, lakini walikuja kupata ule mwaliko wa mwisho kwa sababu kuna wale wenye walikuwa wamealikwa hawakuja. Kwa hivyo huyu mtu hakuwa na makosa kuwa pale, si ndio? Hakuwa na makosa, lakini makosa yake yenye ilikuja kutokea ni ile hakuwa na ile vazi. Asifiwe Yesu. Na ni vizuri wakati ambao tumeokoka, tunaokoka, unaokoka, unapewa kibali. Wakati umeokoka ndio umepewa ile nguo ya harusi. Asifiwe Yesu. Wakati umeokoka nguo unapata, na wakati umepata hiyo nguo ni uingie kwenye karamu. Asifiwe Yesu. Kwa hivyo mimi ningewasihi kila mmoja aombe tu apate ile vazi, na kama umelipata ujue kuliosha likuwe liko safi. Asifiwe Yesu. Na tunaangalia jinsi katika Ufunuo jinsi Yesu mwenyewe bado alisema. Ufunuo 22, Ufunuo 22, Revelation 22, Revelation 22, Ufunuo 22. Ningetaka kusoma mstari wa 7. Mstari wa 7 unasema, tazama naja upesi, amebarikiwa yeye ayashikaye maneno ya unabii wa kitabu hiki. 12. 12. Tazama naja upesi, thawabu yangu hii mkononi mwangu, nami nitampa kila mtu sawasawa na alivyotenda. 14. Wamebarikiwa wale wafuao mavazi yao, ili wapate haki ya kuendea huo mti wa uzima na kuingia huo mji kupitia kwenye malango yake. Biblia inasema vizuri ya kwamba ni lazima mavazi tuyafanye yakuwe safi. Asifiwe Yesu. Kupitia kwa hayo maandiko. Na yote hii ni kwa sababu gani? Kwa sababu tupate kibali cha kuingia katika ufalme wa mbinguni ambao Yesu hapa alikuwa anaongelelea juu yake. Asifiwe Yesu. Wakati utakapoweka mavazi yako yawe masafi, ndio umeokolewa. Nimekuambia hapo umepata vazi yako. Hilo vazi utalitumia aje? Hilo vazi utaliweka aje? Kwa sababu kanuni za maharusi, hakunanga uchafu kwa harusi. Asifiwe Yesu. Hakunanga eti uende na nguo chafu, uende na nguo zenye zimeraruka raruka, hiyo kwa harusi hakuna. Ndio unapata hata njiani ukitembea, ukipatana tu na grupu ya watu wametembea ambao wanaonekana kweli wamevalia vizuri, unasikia wanaulizwa, kwani kulikuwa na harusi mahali fulani? Kwa nini? Kwa sababu harusi ina usafi unahusishwa na harusi. Asifiwe Yesu.
Na wakati unapojiweka msafi, kwa uhakika utapata kibali cha popote. Ukijiweka msafi, kibali cha popote utakuwa nacho. Na hiyo yote ni kwa nini? Kwa sababu hatuwezi kuwa tunafanya kazi ya bure. Asifiwe Yesu. Tuliokoka ndio tumfanyie Mungu kazi, tupate uzima wa milele, tupate kuingia katika mji, tukafurahia pamoja na yeye. Asifiwe Yesu. Na wakati ambao tumeingia katika kazi yake, tunaanza kutenda mambo mengine yako kando kuliko yale ambayo tunafaa kuwa tunayafanya. Hiyo Mungu anaenda kinyume na sisi na hatuwezi faulu kwa lolote. Tunaangalia tunaona ndio Mungu atatuma watumishi wengi sana wakuje wakuelezee jinsi kazi yake inavyostahili, inavyofaa, na akili unapuuzilia. Unatumiwa mtumishi mwingine, watumishi wako kila mahali. Asifiwe Yesu. Na kupitia kwa hili neno la Mungu linahubiriwa kila mahali na kila popote. Kwa hivyo masikio yako yamesikia mahubiri ya watumishi wengi sana, na yote wanahubiri juu ya huu ufalme. Asifiwe Yesu. Huu ufalme ambao ndio hapa Yesu anaulinganisha na hii harusi. Asifiwe Yesu. Kwa hivyo wakati unapotumiwa mtu akualike, wakati unapotumiwa mtu akualike, alafu unapeana sababu, wewe jichukulie tu, wewe jiweke kwa hiyo nafasi ya kuwa harusi wewe ndiye umeandaa. Wewe ndiye umeandaa hii sherehe na umealika wenye umealika, aidha wenye wako na magari kubwa, aidha wenye wako na wanaweza toa pesa mingi, zawadi nzuri katika harusi yako. Alafu jinsi hiyo bidii yote ambayo umefanya na umeenda ukanunua chakula, ukaandaa kila kitu, ukawa uko tayari. Alafu wakati siku ya harusi itakapofika, ukue hauoni hao wageni wote. Hilo ni jambo kwa wengi watakufa moyo. Asifiwe Yesu.
Amen.
Kwa wengi utakufa moyo. Na wakati unapokufa moyo utakuwa hauna jambo lingine, aidha ni wengine, hata mtu anaweza jiua. Kwa sababu gani? Kwa sababu ile mali yako yote umeandaa. Kwa sababu harusi ama karamu yote mtu wanga anataka ikue the best. Asifiwe Yesu. Na wakati karamu haiwekewi kuwa eti upike chakula, karamu inawekea watu, si ndio?
Ndio.
Na wakati hao watu wanakosa kuja, sasa hapo ndio unaingia katika shida kubwa, katika mawazo, uanze kujiuliza, oh, nilikuwa ninafikiria kwamba hii karamu yangu itafana, kwa nafikiria hii karamu yangu itakuwa hivi na hivi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ulikuwa na makusudio mema na ulikuwa na mipango mema kwa ajili ya wale watu watakao kuja, wakuje washuhudie juu ya karamu yenye umewawekea. Asifiwe Yesu. Na hiyo inakuja inanionyesha mara nyingine ya kwamba hata kama mambo imetendeka namna gani, nisikufe moyo. Asifiwe Yesu. Nijitie moyo na nitafute njia ambayo ninaweza nikajitoa kwa hii hali ambayo nimeingia, na kupitia kwa hiyo utakuwa umefanya jambo la busara na jambo la maana katika maisha yako. Kwa hivyo wakati wote unafaa ukae katika hali ya kutarajia bwana harusi atakapoingia. Asifiwe Yesu. Yesu anakuja, anasema ninakuja upesi. Kukuja upesi ni kuja lini? Ni kuja karibuni. Asifiwe Yesu. Na wakati anaposema atakuja karibuni, hiyo karibuni hata kuja kwake hakumaanishi ni lazima hiyo karamu iendelee kama hauna vazi. Asifiwe Yesu. Karamu tunaona ilisimama juu ya huyu mtu kwa sababu hakuwa nafasi. Kwa hivyo Yesu anaposema anakuja karibuni, anakuandaa wewe ndio ukapate kujitayarisha, ukapate kutafuta kama ni vazi, ujue umevalia vazi. Na ukiangalia kupitia kwa Biblia utapata ni Ni mifano mingi imepeanwa kupitia kwa maharusi. Inaonekana ya kwamba harusi ni jambo la maana katika maisha ya mwanadamu. Asifiwe Yesu.
Amen.
Na wakati harusi inapofanywa, kuna jambo ambalo huanga kuna ushirika fulani huanga umewekwa katikati ya hao watu na Mungu. Asifiwe Yesu.
Amen.
Kwa sababu gani? Kwa sababu unaangalia unaona wakati mtu anapoandaa harusi ama anapopanga harusi, katika ile hali huanga anatarajia jambo muhimu lifanyika katika maisha ya hao wenye watafanya harusi. Asifiwe Yesu. Kwa sababu gani? Kuna ile union ambayo inaingia, na hiyo union ndio sasa Mungu anayotaka iingie katikati ya wewe na yeye. Asifiwe Yesu.
Amen.
Na wakati unapotafuta huo uhusiano wako na Mungu, ni lazima ukajitakase, ni lazima ukajiweke katika hali ya usafi. Na kama ndio jinsi ulivyoitwa na Mungu, kila mtu hapa aliitwa akiwa katika sehemu yake. Uliitwa ile ukiwa shambani, mwingine akaitwa akiwa amelala, mwingine akaitiwa. Kila mtu aliitwa wakati tofauti na mwingine. Asifiwe Yesu. Na ule mwaliko wake ulikuwa bado tofauti na wa mwingine, lakini mnaitiwa karamu tu. Na wakati ulipokubali ya kwamba mimi nimeitwa na ukakubaliana ya kwamba karamu utahudhuria, sasa hapo nao kuna ile kazi nyingine. Kazi gani? Kazi ya mwenyewe ujiandae, ndio ukiingia pale usipatikane uko na uchafu, usipatikane haujavalia vazi, kwa maana hautakubalika katika pale mahali pa sherehe. Asifiwe Yesu.
Amen.
Na tunaangalia tunaona vizuri ya kwamba wakati tunapoendelea na hii maisha ya Ukristo, inafaa nasi tukue na mipango katika kazi ya Mungu. Asifiwe Yesu.
Amen.
Na wakati unapokuwa na mpango katika kazi ya Mungu, na kuhakikishia kwamba hakuna jambo ambalo litaenda kando ama hakuna jambo ambalo litashindikana. Kwa nini? Kwa sababu mambo yako umeweka katika mipango, na hiyo mipango Mungu anakupea kibali, unaitimiza na unaikamilisha jinsi inavyostahili. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu anataka Mungu ni mtakatifu na yeye mwenyewe anataka utakatifu katika kazi yake. Asifiwe Yesu.
Amen.
Kwa hivyo wewe mwenyewe jiulize kama wewe ni mmoja wa wale wenye wako na mavazi ama wewe ni kama yule mmoja alikuwa hana vazi. Na wakati unapo waza hayo maneno, ujiweke tu kwa hiyo kiatu ya huyu mtu mwenye hakuwa na mavazi, na uangalie uone ya kwamba huyo mtu alipatwa na aibu. Asifiwe Yesu.
Amen.
Alipatwa na aibu kubwa sana, jinsi ambavyo tu hawa watumishi venye walikuwa wametumwa huko kwa wale watu wale waliokuwa wamealikwa, jinsi hao watu walivyomalizwa, ilikuwa tu ni walimalizwa kwa sababu nao hawakuwa walidharau. Ile dharau kwa kazi ya Mungu wanga haisaidii chochote. Kwa hivyo ni vizuri siku zote utazamie katika mipango ya Mungu na ukubaliane na mambo ya Mungu na ujiweke ukiwa umetakasika. Asifiwe Yesu. Na wakati utakapojiweka hali hiyo, utakuwa uko tayari kumngojea bwana harusi, utakuwa uko tayari kuingia katika mahali pa karamu, na utakuwa umepata kibali kwa Mungu. Asifiwe Yesu. Na wakati unapokuwa na hiyo kibali, nao sasa ni uitumie hiyo kibali jinsi sasa wale watu walipokuwa katika karamu na walikuwa wamevaa mavazi, walikuwa wako tayari. Sasa walikuwa wanaweza tumia kile kibali walipata tu cha kuingia katika mahali pale. Wangeweza kupata chakula, wangeweza kupata kama kuna kutumbuizwa, walifurahia ile kutumbuizwa ilitokea pale. Lakini kwa huyu mwenye hakuwa na vazi, hata hakuona kidogo chenye kilikuwa kinaendelea. Asifiwe Yesu. Kwa hiyo na mimi singependelea kufikia hapo mahali ambapo wewe mwenyewe utafikia wa kutolewa nje, wewe mwenyewe utafikia wa kutupwa huko kwenye giza. Kwa nini? Kwa sababu Kuna wakati ambao unaweza utumia wako wa kujiandaa kwa ajili ya hiyo karamu. Uko na wakati wako wa kuweza kujipanga kwa ajili ya hiyo karamu, ndio uweze kufurahia pamoja na wengine. Kwa hivyo ni vizuri ukamuuliza Mungu, mimi sijitambui niko upande gani? Mimi sijitambui, aidha nimevalia lile vazi, kwa sababu mara mingi tunaweza kuwa tumeingia tu kwa basi na hujui hili basi linapeleka watu wapi. Umeingia kwa matatu, haujui matatu inaenda wapi, lakini umeingia. Unakuja unajipata uko ndani ya basi na hujui linaenda wapi. Hapo unaenda kwa Mungu, unamwambia Mungu, mimi niko hapa, sielewi ninaelekea wapi, sielewi njia ambayo nitafuata. Hayo Mungu ako tayari kwa ajili ya wewe upate kibali cha kuingia katika ufalme wake. Asifiwe Yesu. Hayo ni maswali ungefaa kujiuliza. Mimi niko hapa, nimefikia katika kiwango gani? Niko na vazi? Ndio. Unaangalia unapata uko na vazi. Hili vazi nimeliweka aje? Ninalitumia aje? Ninatumia vibaya. Ukilitumia vibaya litararuka. Na pengine wakati ule wa harusi, wakati itaanza, karamu itakapoanza, hapo ndio sasa na mwenye karamu atakuja kuambia, ndugu, hapa ufai, hii iko hivi na hivi na hivi. Huo wakati usiungojee. Ni heri utafute nafasi na mapema, utafute jinsi ya kujitoa katika hali ya aibu, utafute jinsi ya kujiweka katika hali ya kumtarajia bwana harusi afike. Asifiwe Yesu. Ni vizuri kujiandaa jinsi tunaona wale wanawake walipokuwa, wengine wamejiandaa na wengine hawakujiandaa. Inategemea ni muda gani. Mwanzoni walikuwa wote wamejiandaa, wote walikuwa na taa, wote walikuwa na taa, kwa sababu walikuwa wanajua kuna harusi inafanyika siku ya leo, wakawa wako na taa wamejiandaa hivyo. Lakini kujiandaa kwao kukawa hakukuwa kumekamilika. Kuna wakati mambo yanaweza kawia. Yakikawia utafanya nini? Yakikawia uta lose hope, utainua mikono ama utawacha. Jinsi Yesu anaposema anakuja, unaweza shikilia leo ndio, ukashikilia, siku ikapita moja, kapita mwaka mwingine, mwaka wa tatu ukasema hii nimeshikilia sana, wacha niachilie. Hapo utakuwa umepoteza muda wako. Neno linasema shikilia. Biblia inasema mwenye atavumilia hali zote hizo hali mpaka mwisho, huyo ndiye atakayeokoka. Asifiwe Yesu. Kwa hivyo ni vizuri shikilia na usichoke. Shikilia, usione kama muda umeenda, muda hujaenda. Mwaka mmoja kwa Mungu ni kama miaka 1000. Asifiwe Yesu. Kwa hivyo usione muda umeenda, we shikilia. Shikilia katika nafasi yako, fanyia kazi Mungu, fanya mema na mambo yatakuwa mazuri kwako, na utakuwa umejiandaa kwa ajili ya harusi, kwa ajili ya ufalme wa mbinguni, kwa kuwa ndio tunaong'ang'ania. Asifiwe Yesu. Na wakati unapong'ang'ania kitu au haufanyi mchezo, wakati unapong'ang'ania kitu unakuwa umeaminisha hicho chenye unang'ang'ania. Asifiwe Yesu. Kwa hivyo haina haja uanze vizuri, uendelee kidogo alafu uchoke. Haina haja. Ukipata vazi, nimesema uliweke likue liko safi. Kama ni pasi, weka pasi vizuri na ukae uko tayari. Wakati utasikia tu kengele ya harusi imeanza, hapo utakuwa umepata kibali cha kuingia katika sherehe. Kwa hivyo Yesu anaposema anakuja karibuni, ndio anakuja karibuni, na ni karibuni sana. Kwa hivyo unafaa wakati wote ukuwe tayari. Kuambiwa karibuni ni wakati huo ambao hilo neno limetamkwa tu hivi, ukuwe unaweza kupata hiyo kibali. Huo wakati, hakuna wakati mwingine wa kujiandaa. Huo wakati neno likitamkwa hapo, ukuwe unaweza kupata hiyo kibali. Kwa nini? Kwa sababu tunahitaji sote. Ingewezekana sote Tungekuwa wa kuingia katika ufalme wa Mungu. Lakini hilo ni neno limesema kwamba tumeitwa sote. Sote tumeitwa. Lakini kuchaguliwa sasa ni wale wenye wako na mavazi. Jiulize, mimi niko na vazi, wewe uko na vazi? Na utakapojua ya kwamba kuna mahali ama kuna jambo ambalo limesalia, ndio ukamilishe, tengeneza hilo jambo. Asifiwe Yesu. Na ninajua ya kwamba utasaidika na Mungu ataenda kubariki, na utakuwa mmoja katika wale ambao watakuwa wanamsubiri bwana harusi, ambao watakuwa wanamsubiri bwana harusi aingie ndio karamu ifanyike. Kwa hivyo wakati ningekusihi tu, wakati mfalme atakapoingia akupate uko na vazi la harusi. Usikae unangojea na wakati akiingia apate hauko. Mtu anajiweka kwa kipimo, kwa ratili, unajiweka kwa ratili kila leo na kesho, unajiweka kwa ratili ndio ujue unaendeleaje. Ni vizuri temperature inapimwa, unajua leo niko na temperature iko juu, kesho niko na ingine iko chini. Unaangalia hali zako leo, kesho na siku baada ya nyingine.
Amen.
Na kupitia kwa hayo yote, najua Mungu atakubariki na atakuwezesha katika ufalme wake, na utapata uzima wa milele na utapata taji. Asifiwe Yesu.
Amen.
Kwa maana Yesu amesema anakuja na ako na ile ujira ako nao mkononi, na atakupea kulingana na jinsi ambavyo umefanya. Asifiwe Yesu.
Amen.
Kwa hivyo ni vizuri kama ni ujira ambao umeletewa ni wako, kwa nini ukose? Haufai kukosa. Yesu anakuambia nakuja karibuni na niko na ujira katika mkono wangu. Kama hujafanya kazi haupati, kama umefanya utapata. Haya, kama kazi umefanya kidogo utapata ujira kidogo. Ukifanya kazi mingi ujira utakuwa umeongezeka. Asifiwe Yesu. Kwa hivyo Yesu anakuambia ujira ako nao mkononi. Sasa hapo si ni bidii yako. Utakapofanya bidii yako utapata ujira na utafurahia. Asifiwe Yesu. Kwa hivyo tujiandae kwa ajili ya karamu ya mbinguni. Ujitakase na ujiweke ukijua kwamba ni wakati wowote ambao kengele za harusi zitakapolia na mwenye harusi aingie, aangalie kama tuko sawa. Mimi ningeomba ya kwamba nikuwe katika wale wako na mavazi, nikuwe katika wale watafurahia katika hiyo sherehe, nikuwe katika wale ambao watakuwa pamoja na bwana harusi katika karamu yake. Asifiwe Yesu. Kwa hivyo hata wewe unaweza hayo mambo yote, unaweza na unaweza kuwa katika karamu. But swali ni uko na vazi? Mungu awabariki sana kupitia kwa hilo neno fupi, na ninajua ya kwamba ukiliwaza vizuri litapata kukusaidia. Ukiliwaza tu vizuri litakusaidia na utafurahia katika maisha yako. Kwa hivyo usikuwe na sababu ya hii sijafanya kwa sababu ya hili, hili sijafanya kwa sababu ya hili. Sote tumeitwa ndio karamu ipate kuwa imekamilika na ipate kuwa inafurahikiwa na kila mmoja. Haipeani hesabu ya ni wangapi wanahitajika katika karamu. Wanaalikwa wote, ukuje upate vazi yako. Asifiwe Yesu. Kwa hivyo Mungu awabariki sana, awape neema yake mtakapoenda kujiandaa kwa ajili ya harusi ya Bwana, na mambo hayatakuwa mazuri kwenu. Asifiwe Yesu. Mungu awabariki sana. Kiongozi wa ibada,